Na kwingineko, jamii ya Kimaasai iliadhimisha sherehe za makundi ya Moran ambao wamevuka rika na kuingia utu uzima. Sherehe hizi hufanyika baada ya miaka 10 na huwaleta Wamaasai kutoka Kenya na Tanzania pamoja. Nelson Ngunyi na taarifa kamili.
Sherehe za kuidhinisha kuhitimu kwa Moran na kutambulika kama wazee wa jamii ya Kimaasai zilinong'oa nanga eneo la Loita, kaunti ya Narok.
Makata nkaik pokira oringa. Ilepie, kilepie iyie. Kilepie taa iyie.
Wamaasai kutoka nchi jirani ya Tanzania walijumuika na wenzao kutoka Kenya.
Tunataka tulete mkataba mwingine mpakani hapa kati ya Kenya na Tanzania, ili tusisikie ya kwamba ng'ombe wetu wakati kuna ukame ama kuna kiangazi, ng'ombe zetu zikienda Tanzania kusiwe na shida huko. Sawa sawa.
Sherehe hii ambayo hufanyika baada ya miaka 10 huwaleta pamoja Wamaasai wote, ikiwa ishara kubwa ya utangamano kati ya Tanzania na Kenya.
Kuna dispensary ya Olorte. Hapa kuna shida ya hospitali na wametuomba kwamba tusaidie kujenga. Hiyo ndio ombi lao la kwanza.
Jamii ya Kimaasai inasifika duniani kwa kuwa mojawapo ya jamii ya asili ya Kiafrika ambayo imehifadhi utamaduni licha ya migawanyiko na athari za kimaendeleo barani Afrika. Nelson Ngunyi, Runinga ya Citizen, Nairobi.